Matatizo ya moyo yamebainika kuwa moja ya sababu zinazopelekea magonjwa ambayo watoto huzaliwa nayo na sababu ya pili ya vifo katika mwaka wa kwanza wa maisha. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni.
Is one of the most humble.
Hassan Farhani alizaliwa akiwa na tatizo la moyo, ila alipofikisha umri wa mwaka mmoja na miezi 6 ndipo tatizo liligunduliwa.
Kule walikokuwa anaishi na mama yake, alitoka kwa mume wake akarudi nyumbani. Tukakaa kama muda wa miezi miwili, ndio ile hali ikajitokeza. Kumpeleka dispensary huku kwetu sehemu ya Kitobo, ikawa ule mtoto daktari akatuambia kulingana na hiyo hali tumemweleza, inawezekana mtoto ana ugonjwa wa moyo ama pengine kuna mshipa wake haupitishi damu vizuri.
Tabitha Wangoi Kamau ni nyanyake Farhani. Anatueleza kuwa Farhani alichelewa hatua za kukua, ikiwapelekea kutaka kuanza matibabu ya mjukuu wake.
Mtoto ilipokuwa imefikia wakati wa kutembea alikuwa hawezi tembea. Anatembea kama hatua mbili ama tatu, unakuta anahema kwa nguvu kiasi kwamba hawezi tena. Alafu hapo hapo anaanza kulia, anataka umnyanyue. Alafu akila chakula kidogo anakaa kama hewa inakata. Hasa ilivyojitokeza kiasi kwamba kama anazimia, yani hewa inapotea kabisa. Ndio tulichukua hatua ya kumpeleka hospitali.
Katika hospitali ya Kenyatta, Farhani aliombwa kwenda nchi ya India na kumpelekea mamake kukata tamaa kwa hofu ya kumpoteza mwanawe.
Hapo sasa ndio msichana wangu alikata tamaa. Akaona sasa na hatuna pesa ya kwenda India. Yeye akawa ni kama amejitokeza tu akaenda kufanya vishughuli shughuli vya nyumbani, na ikawa sasa hata nyumbani haji, maana aliona amekata tamaa kwamba mtoto pengine anawezekana atakufa. Lakini mimi nilichukua hatua. Nikaamua tu nitapambana na mtoto mpaka hapo Mungu atakaponisaidia.
Na japo afya ya Farhani ilikuwa inazorota, hatimaye alipata nafasi ya kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya MP Shah hapa jijini Nairobi.
Kwa sababu alikuwa amebadilika, damu yake imegeuka, amekuwa mweusi, macho ni meusi, mdomo ni mweusi, mikono ni meusi, kucha zote, ikawa tu naendelea wakimpima, wanaendelea tu wakimpima. Lakini mwisho waliniita wakati madaktari wamekuja, kaja nikalazwa, mtoto akafanyiwa operation. Alichukua muda kuamka, masaa mengi, kwa sababu alifanyiwa wa kwanza, lakini alitoka nani theater akiwa wa mwisho.
Tabitha sasa ni mwenye furaha. Mjukuu wake Farhani mwenye umri wa miaka 8 sasa ana afya nzuri.
Namshukuru Mungu maana amepona, pia na madaktari waliohusika kumsaidia mjukuu wangu.
Wataalam wanasema matatizo ya moyo hutokea hasa kabla ya umri wa miaka 5 na huwaathiri wavulana zaidi ya wasichana. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.